Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sababu inamalizwa huko huko kwenye kamati.
Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo nikuombe tu uendelee na mchango wako kwenye maeneo mengine.
Naendelea na mchango wangu kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Spika, nimepokea taarifa ya waziri wangu kakangu Masauni. Naomba niende kwenye hoja nyingine ambayo nataka nichangie Mheshimiwa Waziri. Kwenye hoja ya kuna fedha ambazo zinaitwa actually unclaimed financial asset, fedha ambazo zinapotea bila sisi kuzikusanya vizuri. Hizi unclaimed financial asset ni fedha ambazo zinapotea kwa maana ya kwamba hazikusanywi kutokana na upotevu uliopo. Kwa mfano, ni fedha zipi ambazo nazungumzia? Kuna Watanzania ambao wamefariki, kuna Watanzania ambao wamepoteza kwa mfano laini za simu au kadi za benki. Hizo kadi na laini za simu zina fedha, hizo fedha zimekuwa unclaimed kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, kwenye sheria yetu kwenye Banking Financial Act ya Tanzania inahitaja BOT tu inaweza ikachukua fedha hizo kutokea kwenye banks, lakini kwenye eneo la pension funds, kwenye eneo la mobile money, kwenye eneo la insurance, fedha nyingi zimekuwa zikiishia kwenye hayo makampuni, haziendi kwenye mfuko wa serikali. Fedha ni nyingi ambazo zipo kwenye mikono hiyo, na unaweza ukatumia fursa hii kutafuta hizi fedha. Mheshimiwa Waziri, ukienda Kenya wameanzisha authority ya inayosimamia hayo mambo, inaitwa the Unclaimed Finance Asset Authority. Wameanzisha mwaka 2011. Kufikia leo wamekusanya kiwango cha trilioni 1.2 kwa fedha ambazo zimeishia kwenye mikono ya watu. Sisi Tanzania hatujakusanya fedha hizo. Waziri, unatafuta fedha kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania. Badala ya kutoa zile asilimia 5 kwa vijana, asilimia 5 kwa kina mama, zile ambazo unataka kuzichukua kwenye asilimia 10. Hizi fedha hapa kuna fedha nyingi sana. PST pale ofisi yako, waambie wakuletee takwimu ya fedha iliyoko BOT. Toka Watanzania wameanza kutumia simu na mitandao na banks, kuna fedha nyingi ipo kule ambayo haijawahi kukusanywa. Ni vema mkaanzisha authority ambayo inaweza kusimamia hiki kitu, tukakusanya hizi fedha nyingi ambazo zinapotea tu, kwa sababu mtu anafariki na bodaboda leo, ameacha 50,000 kwenye laini yake, ameacha shilingi 20,000, 10,000, hamna anayefuatilia hiyo fedha, zinabaki kwenye makampuni ya simu. Hiki ni muda sasa mwafaka kutafuta fedha hii, kwa sababu sheria tulionayo inatambua ni banks tu. Pia ni vema mkaleta maboresho ya sheria tukaweza kuwasaidia Tanzania, na hizi fedha zikakusanywa, zikaenda kujenga hizo machinga complex, zikaenda kujenga mahospitali, zikaenda kufanya shughuli nyingi za maendeleo kwa taifa hili, kwa sababu zimeishia kwenye insurance companies na zimeishia kwenye hizo pension funds na mobile money transaction ambazo zipo. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni jambo la mbolea. Hapa ndani imezungumzwa sana swala la mbolea, na niseme wazi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mbolea sisi Tanzania, Rais ameonyesha mlango wa kuweka bilioni 150 kwa ajili ya kuweka ruzuku kwenye mbolea, na hii anaichukua ni hatua za haraka kwa sababu ya mtikisiko wa uchumi ambao tunapitia. Rwanda anatoa ruzuku ya mbolea, Burundi anatoa ruzuku ya mbolea, Zambia anatoa ruzuku ya mbolea, na rais ameamua kuliapply hili Tanzania. Na nimshukuru waziri wetu Mheshimiwa Hussein Bashe, ameshaanza kuchukua initiatives za kurekebisha mfumo wa manunuzi, bulk procurement kwenye wizara yake. Mfumo huu kwa muda mrefu ulikuwa unampa mlaji mmoja tu ndiye alikuwa anashinda tenda, lakini changamoto anayoipata sasa, na kwa sababu Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tukiyasema hapa ya mambo tunafuatilia wizarani, tunafuatilia mambo yanavyoenda. Sasa hizi waziri anahangaika na kufumua mfumo wa bulk procurement wizarani, lakini bado kuna hatari ya kukwamakwama kutokana na wataalamu wetu kumkwamisha. Sasa kama bunge, kwa sababu sisi ndio tumepewa dhamana ya kuishauri serikali, nimuombe Mheshimiwa Rais Wizara ya Kilimo iangalie kwa ukaribu, kwa sababu tumeiongezea fedha ya bajeti hadi bilioni 900 kwenye mbolea, kwa sababu ni swala sensitive. Waziri anahangaika kutatua changamoto ya mbolea, lakini kuna siasa inaendelea, aidha kwa wanasiasa na wataalamu ndani ya wizara wanamkwamisha Mheshimiwa Waziri. Ni wakati sahihi kwa Mheshimiwa Rais kuingilia kati jambo hili ili huu mfumo uweze kufanya kazi, kwa sababu mimi nikienda Makete wananchi wangu wanataka mbolea, tukienda Mbinga wanataka mbolea, tukienda Iramba wanataka mbolea. Rais anapambana kuweka bilioni 150 ili mbolea ije ishuke bei, lakini kuna wataalamu wanachezea akili ya waziri wetu, amekwama, amestaki. Nimeona nilisema kwa sababu mimi nina wakulima wengi nyanda za juu kusini, ndio tunalisha karibu ya nchi hii, tunalifuatilia kila siku ni jambo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kuisaidia Wizara ya Kilimo ili hizi fedha tulizoziongeza kwenye bajeti ziwe na tija na ziweze kuwa na faida kwa wananchi wetu. Mfumo huu uweze kurekebishwa. Ninajua wafanyabiashara hawezi kufurahia lugha kama hizi. Yes, I can be unpopular.